Mpendwa wangu ambao umefungua channel hii ya Chuo cha Biblia, ni mimi ndugu yako Askofu Dr. Fredrick Simon wa hapa Tegeta, Dar es Salaam, Tanzania. Nakukaribisha sana tujifunze masomo ya Biblia kama ambavyo huwa nakuletea kila mara, na tuko kwenye mwendelezo wa kuchambua kitabu cha Danieli. Kipindi kilichopita tumemaliza sura ya 10 na sasa tunakwenda moja kwa moja sura ya 11. Na napokuletea taarifa masomo haya ni kuombe tu kwamba usisahau, hebu subscribe, bonyeza hicho kitufe chekundu hapo chini, tayari utakuwa umesubscribe na itakuwa rahisi kwetu kukusukumia hayo masomo au tunapoyaingiza tayari unapokea mara moja. Lakini unaweza kushare na pale ambapo unaona unahitaji kucomment, comment zako ni za muhimu sana, tutazipokea. Sisi ni walimu na mimi nina chuo hapa Tegeta cha Dar es Salaam School of Theology, na ninakukaribisha pia ukipenda kujifunza katika chuo chetu cha Biblia. Unaweza kusoma kwa kukaa darasani, unaweza kusoma online. Mimi nina wanafunzi sehemu mbalimbali duniani, Tanzania, ndani ya Afrika Mashariki, nje ya Afrika Mashariki, nchi za Ulaya, Marekani, Australia, kote huko nina wanafunzi. Wengine tunakaa darasani, wengine wanasoma online kwa njia ya mtandao, na watumia masomo, wanasoma vitabu alafu nawapa mitihani. Utafurahi ukijiunga na chuo chetu kwa gharama nafuu sana. Sasa tunaingia sura ya 11 ya kitabu cha Daniel. Sura ile ya 11, Biblia inasema kuanzia ule mstari wa kwanza. Nitasoma kwa kuruka ruka kidogo kwa sababu sura hii ya 11 ni ndefu kidogo, ina aya 45. Kwa hiyo mengine naweza nikakuachia ukaendelea kusoma, mimi nikueleze tu kwa njia ya kifupi. Biblia inasema tena, mimi katika mwaka wa kwanza wa Dario, anamaanisha Danieli, katika mwaka wa kwanza wa Dario Medi, mimi nalisimama nimthibitishe na kumtia nguvu. Nami sasa nitakuonyesha yaliyo kweli. Tazama, nitasimama wafalme, tazama watasimama wafalme watatu katika Uajemi, naye mfalme wa nne atakuwa tajiri kuliko hao wote. Naye atakapopata nguvu kwa utajiri wake, atawachochea wote juu ya ufalme wa Uyunani. Na mfalme hodari atasimama atakayetawala kwa mamlaka kubwa na kutenda apendavyo. Naye atakaposimama, ufalme wake utavunjika na kugawanyika katika pepo nne, pepo nne za mbinguni, lakini hautakuwa na wa uzao wake, wala hautakuwa kama mamlaka yake ambayo alitawala kwayo, kwa maana ufalme wake utang'olewa hata kwa ajili ya wengine zaidi ya hao. Na mfalme wa kusini atakuwa hodari, na mmoja wa wakuu wake atakuwa hodari kuliko yeye, na atakuwa na mamlaka, mamlaka yake itakuwa mamlaka kubwa. Mstari wa 6 anasema, na baada ya miaka kadha wa kadha watashirikiana, kwa kuwa binti wa mfalme wa kusini atakuja kwa mfalme wa kaskazini ili kufanya mapatano naye, lakini hatakuwa na nguvu za mkono wake siku zote, wala mfalme yule hatasimama, wala mkono wake, lakini yule binti atatolewa na hao waliomleta, na yeye aliyemzaa, na yeye aliyemtia nguvu zamani zile. Amen. Endelea kusoma, utaona mambo yanayozungumzwa pale. Kule anapozungumza kuhusiana na mfalme wa Uyunani, tumekuwa tukizungumza sana haya mambo katika sura zilizopita, hasa tulipofika sura ya 7. Katika sura ya 7 na sura ya 2 tulizungumza kuhusiana na maono. Maono kwanza tuliona ndoto ya Nebukadreza, lakini tukaona maono ya Daniel katika sura ya 7. Na ile ndoto ya Nebukadreza na maono ya Daniel sura ya 7, ndoto ya Nebukadreza sura ya 2, maono ya Daniel sura ya 7, tafsiri yake ni moja. Ndoto ya Nebukadreza inaonyesha kuhusu madini ya aina mbalimbali, dhahabu, chuma, fedha, nini, udongo, jiwe. Lakini maono ya Daniel ambayo yalizungumzia wanyama, simba, chui, dubu, lakini tunaona mnyama asielezeka. Tulipokuja kuzungumzia kuhusu wale wanyama, tuliona kulikuwa na mnyama aliyekuwa na mabawa manne. Alitokea akawa na mabawa manne. Na hapa tulikuwa tunaongelea kuhusu utawala wa mfalme katili, kijana mkorofi aliyeitwa Alexander the Great, au tunaweza tukamuita kwa Kiswahili Iskanda Mkuu. Katika ile sura ya 7 tuliona alitawala juu ya Uyunani, lakini akatawala miaka 12 tu. Akiwa na umri wa miaka 32 alikufa, na ufalme wa Uyunani ukagawanywa katika sehemu nne. Zile sehemu nne ndizo zinazoitwa mabawa manne. Na zile sehemu nne sasa ambazo ni mabawa manne yaliyotoka kwa chui. Chui ndio huyu ambaye ni Iskanda Mkuu au Alexander the Great. Sasa yametokea mabawa manne, yaani ufalme wa Uyunani umegawanyika katika maeneo manne. Ndipo wakatawala sasa juu ya yale maeneo manne au zile falme nne, wakatawala wafalme wanne ambao ndio inaitwa vichwa tena vinne ambao vilitokea kwa yule chui katika sura ya 7. Sasa ndipo tunakuja kuona tena habari za Uyunani zinaanza kuonekana tena katika sura ya 11. Katika sura ile ya 11 tunaiona Uyunani baada ya kuwa imetokea. Kuna falme zile nne zilizotokea, ambayo ilikuwa ni ufalme wa Uyunani wenyewe, katokea ufalme wa Uturuki, katokea Syria ambayo ndiyo Sham. Hii ni ya muhimu sana kuzingatia. Syria kwa Kiswahili inaitwa Sham, na Misri ndio yale mabawa. Juu ya Uyunani akatawala mtu anaitwa Kasanda. Juu ya Uturuki akatawala mtu anaitwa Lysimachus. Juu ya Syria akatokea mtu anaitwa Seleukia. Juu ya Misri akatokea Ptolemayo. Hawa ndio vichwa vinne sasa vilivyotokea, na ndio maana tunakuja kuona katika hii sura hii ya 11 hao watawala wanaonekana, wanatokea, wanatajwa tena baada ya kifo cha Alexander the Great au Iskanda Mkuu kufa. Na inatokea nini sasa hapa? Kwamba baada ya ule mgawanyiko umetokea sasa wafalme wanne wamegawana dola ya Uyunani katika maeneo manne. Huyu mfalme Seleukia aliyetawala juu ya Syria, Seleukia aliyetawala juu ya Syria alipotawala na baada yake Alivyokuja akafa huyu Seleukia katika ile Syria, aliinuka mfalme mwingine. Huyu mfalme aliitwa Antioko Epifania. Wale wanaosoma historia ya kanisa au historia ya mambo ya kale wanajua habari za Antioko Epifania. Huyu Antioko Epifania habari zake zimeelezwa pia katika Danieli sura ya 8. Anatajwa kama pembe ndogo. Pembe ndogo katika sura ya 8 na pembe ndogo katika sura ya 7 kitabu cha Daniel ni tofauti. Pembe ndogo katika sura ya 7 ni mpinga Kristo. Pembe ndogo katika sura ya 8 ni huyu ambaye anaitwa Antioko Epifania, ambaye alikuja kutawala baada ya Seleukia juu ya serikali au utawala wa Syria. Na mambo ya Antioko Epifania na mpinga Kristo kiuhalisia yanafanana, na tunaona huyu ambaye amekuja sasa kutawala kama Antioko Epifania kaja kutawala na hila ya kiwango cha juu sana. Kaona aingize utawala wake kwa siri, kwa kujifanya analeta mapatano na mfalme mwenza aliyeitwa Ptolemayo. Mfalme mwenza aliyeitwa Ptolemayo. Huyu Ptolemayo yeye alikuwa anatawala upande wa kaskazini. Lengo ni ili aweze kumtawala. Unajua kuna kule kumtawala mtu unaoitwa utawala mamboleo. Tawala mamboleo, unamtawala mtu bila kuonekana, lakini kakutawala kifikra, kakutawala katika mambo mbalimbali. Ni kama nchi za Afrika nyingi zinavyotawaliwa na Ulaya, hata kama hawajatushikia bunduki, lakini tuko chini ya utawala wao. Ndivyo ambavyo huyu Antioko Epifania alivyotaka kumtawala Ptolemayo wa kaskazini. Na huyu Antioko Epifania, jambo la kwanza, yeye hakupigana vita, lakini alitumia njia ya rushwa kumpa chochote Ptolemayo, kuonyesha kama vile anampa msaada, kama vile anasapoti mambo yake, lakini kumbe ndio anamtawala. Naona hata na sisi Afrika, si kila misaada inayotoka Ulaya ni mizuri. Misaada mingi tunayoipata haitutakii mema, ni ya kututawala. Ni akina Antioko Epifania wanaotaka kututawala sisi Ptolemayo. Ndio mbinu aliyoitumia. Lakini huyu mfalme wa Shamu ambaye ni Antioko Epifania alimshawishi mfalme wa kusini sasa ili washikamane pamoja, waweke nguvu ya pamoja, watende kazi kwa pamoja, watumike pamoja. Lakini kumbe katika kule kuungana, ule muungano wanaotaka ni wa kumdhoofisha mwenzake mfalme wa kusini. Kwa hiyo Antioko Epifania alikuja kama mtu wa hila kabisa. Ndio habari tunayoiona sasa katika sura ya 11. Sura hii ya 11 kitabu cha Daniel inaongea zaidi habari za Antioko Epifania. Mstari wa 25 na 28 tuone jinsi alivyofanya. Naye atachochea nguvu zake na ushujaa wake juu ya mfalme wa kusini kwa jeshi kubwa, na mfalme wa kusini atafanya vita kwa jeshi kubwa mno lenye nguvu nyingi, lakini hatasimama, maana hatatunga hila juu yake. Unaona, huyu mfalme wa kusini hata kama atajaribu kuinuka mpinge, hatafanikiwa, kwa sababu huyu Antioko Epifania atakuwa amejijenga sana. 26 anasema, na muwalao sehemu ya chakula chake watamwangamiza, na jeshi lake litagharimikishwa, na wengi wataangushwa wameuawa. Yaani hao wanaouawa ni wa jeshi la mfalme wa kusini. Mstari wa 27 anasema, na katika habari za wafalme hao wawili, mioyo yao watainuka, watanuia kutenda madhara, nao watasema uongo walipo Pamoja mezani, lakini hilo halitafanikiwa, maana mwisho utatokea wakati ulioamriwa. Huyu Ptolemayo na Antioko Epifania, hata kama watakaa meza moja wajifanye ni marafiki, haitakuja itokee wawe marafiki. Tuliposoma sura ya 8 tuliona huyu Antioko Epifania alizuia sadaka ya kuteketezwa ya daima. Sadaka ya kuteketezwa ya daima, na ndiyo chanzo cha kutokea hawa watu walioitwa Wamakabayo. Kwenye vitabu hivi Apokrifa, vitabu vya Wakatoliki, kuna kitabu kinachoitwa Wamakabayo. Wamakabayo walikuwa wanapambana na huyu Antioko Epifania, lakini walikuwa wanaualiwa sana, hasa kipindi cha Sabato. Siku ya Sabato walikuwa hawawezi kwenda mwendo wa kutupa jiwe. Kwa hiyo Antioko Epifania alikuwa anakuja na waua, mpaka alipoinuka huyu Yuda. Yuda akasimama kuongoza jeshi baada ya baba yake kuwa amekufa. Akainuka Yuda ambaye anaitwa Yuda Makabayo. Huyu ndiye aliinuka sasa akaanza kupambana na jeshi la Antioko Epifania na kulikomboa hekalu ambalo lilikuwa limenajisiwa kwa zaidi ya siku 1200, karibu miaka mitatu na kidogo, limenajisiwa na jeshi la Antioko Epifania. Yuda Makabayo pamoja na jeshi lake wakaja wakapambana, wakalikomboa jeshi. Na ndio maana tunaona katika Biblia Yesu aliwahi kusherekea au kwenda kuhudhuria sikukuu moja inayoitwa sikukuu ya kutabaruku. Sikukuu ya kutabaruku ilikuwa ni sikukuu ya kuweka wakfu hekalu ambalo lilikuwa limenajisiwa na Antioko Epifania. Sasa limekuja limetakaswa baada ya Yuda Makabayo kuinuka na kupambana na Antioko Epifania na kushinda. Kwa hiyo ndio tunaona habari hizo na kuwekwa huru kwa hekalu lililokuwa limenajisiwa na huyu Antioko Epifania. Mstari wa 31 anasema, na wenye silaha watasimama upande wake, nao watapatia unajisi mahali patakatifu, ndiyo ngome, nao wataondoa sadaka ya kuteketezwa ya kila siku, nao watalisimamisha chukizo la uharibifu. Hili chukizo la uharibifu linalotajwa hapa sio chukizo la uharibifu la mpinga Kristo, hapana, ni chukizo la uharibifu la Antioko Epifania, sababu mpinga Kristo hajatokea bado, lakini mpinga Kristo alikuja kwa mfano wa Antioko Epifania, atakuja kwa mfano wa Antioko Epifania, atakuja naye kwa hila ya namna ile ile. Kwa hiyo Antioko Epifania alikuwa kama kivuli cha mpinga Kristo ajaye. Mstari wa 32 anasema, na wao wafanyao maovu juu ya hilo agano atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Antioko Epifania huyo. Lakini watu wamjuao Mungu, watu watakuwa hodari na kutenda mambo makuu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona wanaomjua Mungu ni watu gani? Ni Wayahudi, taifa la Mungu, Waisraeli. Watatenda mambo makuu namna gani? Mambo watakayoyatenda ni kukubali kuivunja hii Sabato ili wakapambane kwanza na wa maadui. Kwa hiyo jeshi la Antioko Epifania litakapokuja, wanajua tunakwenda tu kuwaponda ponda, kuwaua kienyeji, wanakuta kumbe na wao wameshajipanga na watawaua vibaya sana na kulikomboa hekalu lao. Mungu akubariki kwa kuijua sura hii ya 11 ya kitabu cha Daniel ambayo imelenga zaidi kuhusu kumfahamu Antioko Epifania ambaye anazungumziwa na hasa kuelezea kuhusu wafalme wa kusini na mfalme wa kaskazini. Antioko Epifania akiwa yeye ni mfalme wa kusini, mfalme wa kaskazini, ambapo Mfalme wa kusini atakuwa ni Ptolemayo. Ndio ameelezewa katika sura hii ya 11 ya kitabu cha Danieli. Mungu akubariki na kushukuru kwa kunifuatilia na kwa kuijua sura hii kwa ufupi wake namna ile. Soma na ujipatie kitabu hiki cha Danieli ambacho nimekiandika pamoja na vitabu vingine. Mungu akubariki. Shalom, shalom.